Wewe weka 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 mama, mshamba kamera, mshamba kupiga picha, mshamba video, mshamba kamera, mshamba kupiga picha, weka. Nadhani unamsikia vizuri zaidi Mama Khadija Kopa jinsi alivyochanuka kinoma noma katika kwa mzigo ambao ametulia design kama hapa, wanakuambia mshamba kupiga picha. Design kama hapa inanisogeza sogeza mpaka 55 toka ilipotimia saa 4 kamili. Design kama hapa na sekunde ilipana 59. Ni Smart Purple la kama kawa leo na kinukisha kinoma noma ndani ya Beat Zone kijanja. Kidesign kama hapa kutokea 102.9. Niiteje? Niite mzee wa chapu wala kaka mwalimu wa zamu. Nasemaje? Pambana na hali yako. Design kama hapa niko burudani zaidi. Ama nini? Hivyo yani twenzetu. Amsha popo. Mwanangu anapenda nini? Anapenda nini? Mama mama. Tena tena. Huku huku. Kule kule. Aya. Hatari. Mtwanga nguvu nataka uburudike na mimi mwanzo mwenga. Tuburudike kinoma noma, alafu niambie. Twende. Mama. Twende. Amsha. Twende. Sita. Mama ba, we mama. Hatari wewe. Leo hatari yao leo. Nawapenda sana wanangu wa Big Zone kijanja. Okay, ni fresh sana mtanga nguvu ambao unanisikilizia kupitia 102.9, inakuwa ni poa zaidi, inakuwa ni fresh, inakuwa ni poa kwangu hata na kwako pia. Najua ulikuwa unaisubiria kuisikilizia vya kutosha, vile nimevikamua vya kutosha na sasa nimenisogeza sogeza mpaka hapa dakika 57 toka ilipotimia saa 4 kamili. Kwa upande wangu ni poa sana. Ni siku nzuri sana, siku ya Jumanne tunakwenda gonga singeli design kama jaba, unakuwa unaburudika na mimi hivi. Na unafanyaje na kugusia vizuri zaidi, lakini sio mbaya. Hii show nzima ambayo inakuwa inaendelea siku ya leo utaweza kuikuta pale ndani ya YouTube channel yangu, utaandika Smart Chap TV, then utaweza kukuta hii show nzima jinsi ambavyo nilivyokuwa na kisanuka kinoma noma, jinsi hivyo ninavyo shake shake vizuri na singeli ushakuwa na singeli shake shake wewe. Inabidi uweze kukutana na mimi design kama hivyo, niko poa zaidi. Lakini nilikwambia kwamba humu ndani nitakuwa niko na mgeni, umeona bwana, design kama hapa nadhani tayari washawasili, naona wako maeneo fulani hivyo wamevimba, wametula mshinde design kama hii hapa, utajua kujua ni nani hapo baadaye baadaye, itakuwa ni poa zaidi. Mimi na wewe tutakuwa tuko bamba tu bamba kiivo au vipi? Ilikuwa ni fresh sana kwamba wewe utanitumia SMS kwenye namba 0772 102 900, pita na wewe mchango nguvu, kwa sababu unajua na kuheshimu na kurespect zamana. Utakapokuwa umenitumia SMS yako nitapita na wewe ili tuweze kufanya kitu amazing sana kwangu tena kwako pia. Hapo baadaye baadaye hivi nilikwambia kwamba nitakuja kugusa vitu fulani fulani, ni surprise tena kwako pia, au vipi? Ya, mgeni wetu ni nani? Amekuja kuzungumzia nini au ametuletea zawadi gani? Utakuja kujua hapo hapo na utakuja kufahamu kila kitu hapo hapo baadaye baadaye, vitakuwa ni poa zaidi. Lakini kwamba nilikwambia kwamba nitakupa na kahabari kidogo hivi, inabidi nikugusie ndugu yangu, sina kwa kukupeleka. Wewe ni mtu wangu wa nguvu na nisikilizia kupitia 102.9, inakuwa ni vizuri zaidi nikakugusia hata kahabari kidogo, au vipi? Tufanye hivi kwanza. Eh bwana, pambana na hali yako.
Tunakuandikia, tunakufungulia, tunakuletea kile kile kilichojiri mtaani. Muda sio mrefu ni habari za taa za ndani na nje, matukio ya habari za burudani, Music Time ni habari za tao, habari za tao.
Alright kabisa, inafahamika na inaeleweka kwamba kuna mzigo mzima au unaweza kusema mzigo sio mwingine unaitwaje ule? Acha wewe mambo yako. Mzigo wa Alikiba mpya ambao una trend vizuri sana kwenye social network zote. Ukipita na YouTube, ukipita na kokote, lazima utaweza kukutana nao vizuri zaidi. Umeona bwana, umezidi kuchukua nafasi nzuri na umezidi kuchukua sehemu nzuri sana tukizungumzia kama ni msanii ambaye yupo alikuwa amepotea kwa muda mrefu sasa hivi. Umeona Seduce Me ambao ndio mzigo ambao ulikuwa uko vizuri zaidi sana kama hiyo hapo. Tunaona ni jinsi gani ambavyo alivyokuwa amejitea vya kutosha, tunaona jinsi gani alivyokuwa ametuletea zawadi kwa kila mmoja kuweza kufahamu na kuweza kuelewa kwamba Alikiba ni mtu gani. Umeona? Na kitu kizuri au ni kitu kizuri zaidi kwamba imepelekea mpaka wanasiasa, umeona, watu wakubwa Au tunaweza kusema watu ambao huwezi kuwategemea, lakini mwisho wa siku wapo wameweza kufikia nao wameweza kutrend vizuri sana kuhusiana na issue nzima ambayo inaweza kuwa inaendelea kidesign kama hapa. Lakini cha msingi au jambo zuri zaidi ambalo lilikuwepo, so mbaya tukaenda kusikia huo mzigo vizuri, au unasemaje mtanga nguvu? Kwa sababu naelewa unajua jinsi gani ambavyo unavyokuwepo upo unavyoburudika nao. Mimi kama mimi mundani tuko bampa tu bampa kidesign kama hapa, inakuwa ni poa. Nikakwambia kwamba kuna kiongozi ambaye yupo, au naweza kusema kwamba kuna viongozi ambao wapo, kuna baadhi ya wabunge. Umeona bwana, kuna baadhi ya mikuu, kuna mkuu wa mkoa ambao Dar es Salaam pia amezungumzia kati, lakini amezungumzia ngoma zote mbili kati ya Diamond Platnumz pamoja na mzigo mzima wa somo mwingine bali wanaitwa ni Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ambayo nyimbo yake aliweza kuitoa hivi karibuni, ambao ni mzigo ambayo unakuja kwa jina la Zilipendwa. Lakini Seduce Me wa ambao wa Diamond Platnumz wa Alikiba bado, lakini sasa hivi unafanya vizuri zaidi katika views zake, mpaka sasa hivi zinafikia katika 2,200,000 na ama ujinga ujinga fulani hivi unakuwa unakuja. Lakini mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ukiangalia katika views yake ambao alikopo aliachia usiku, alikopo ni saa 5, ilivyokuwa imeingia tu moja kwa moja. Nikasema basi sio mbaya, mchongo nguvu ilikuwa siku ya Ijumaa, nikaweza kuipresent hiyo ngoma hapa hapa ndani ya Swahiba FM 102.9. Nilikuwa nafunga kipindi, mwisho wa siku nikaja nikagonga ngoma kukuonyesha kwamba mchongo nguvu tuko bampa tu bampa. Nilikuwa niko updated design kama ile pale, nikakuletea mzigo ukaweza kusikia. Lakini comment zilikuwa ni nyingi na wengi walizungumza ya kwao na kila mtu alizungumza la kwake kwamba Alikiba au Diamond Platnumz alijaribu kama kukosea hivi, umeona, baada ya kutoa ngoma na yeye akaja ametoa ngoma kidesign kama hiyo hapa, inakuwa sio poa kwa sababu ni kitu kama tunaachana nafasi hivi sasa hivi inaonekana kama tasnia ya muziki, au tunaweza kusema kwamba watu hawana umoja design kama hiyo hapa, au watu hawana ushirikiano. Umeona, wanaonekana kwamba yani watu mabifu yanakuwa yamechukua nafasi kubwa sana kuliko hata kupeana endofa katika swala la muziki kiujumla, sawa? Kwa sababu unapokuwa msanii mkubwa mwenzako ametoa ngoma, alafu then naona kuja unatoa ngoma, inaleta issue gani au inaleta picha gani? Inaonyesha moja kwa moja haiko poa sana kwa upande wenu nyewe wawili au nyewe washikaji, inakuwa sio poa kivile sana. Ni nini ambacho kinachukua kinafuata au ni kitu gani ambacho kinachukua kinakuwa cha msingi zaidi kwamba nyie kuweza kujipanga, nyie kuweza kujua sisi wote ni binadamu au sisi wote ni wasanii, tupeane nafasi ili kuweza kufanya kitu kizuri. Nilijaribu kumsikia Alikiba akizungumza, kuna sehemu moja aliweza kujaribu kuhojiwa na kuzungumza ya kwake ya moyoni. Alisema kwamba mimi namheshimu kila mmoja, naheshimu kazi yangu, na sasa kama ukijaribu kusema wewe au kunichukulia mimi tofauti, na mimi nitakuchukulia hivyo hivyo tofauti. Alijaribu kutoa povu lake na kuzungumzia kuhusiana na issue nzima, kwa nini aliweza kutreat. Umeona? Aliweza kutreat kwa nini yeye si mtu wa kuweza kutreat au yeye si mtu ambaye wa kuweza kutoa labda kutoa majibu kuhusiana na labda akisema vyovyote. Lakini kwa upande wake yeye alijaribu kusema kwamba nimejaribu kufanya vile kwa sababu ilikuwepo sasa ilishafika kohoni, watu walimsumbua sana. Kwa nini mwanangu mwenyewe, kwa nini Alikiba umekaa kimya mjamaa na kutukana katika nyimbo yako na nini na nini? Alikiba akasema mimi nilikuwa naingia zangu kulala, nikasogeza kiti nikaandika, nikaja kuamka asubuhi na nakutana na bonge moja la povu. Lakini sasa kwa upande wake yeye au kwa sehemu nyingine, watu wengi, kila mtu alizungumza la kwake, na katika swala la kuzungumza la kwake ilipelekea kwamba watu wengi kwanza kama kurudi kwa Alikiba. Ukimwangalia kuna somo mwingine huyu jamaa anajiita nani, anaitwa Timbulo, alitoa naye maneno kuntu kinoma noma ukipitia katika ukurasa wake wa Instagram. Umeona, alitoa maneno kuntu kwamba tunapokuwa kama alikuwa anasema kwamba ingoma watu wasingezungumzia basi mwisho wa siku hata mawe nayo pia angepaza sauti. Hapo nilicheka sana, nilifurahi kinoma noma. Lakini sio mbaya, tunaweza tukasikiliza mzigo mzima wa Alikiba. Design kama hapa nakwambia Seduce Me, inakwambia poa zaidi, inakwambia poa kwangu tena kwako pia. Huu hapa mzigo uko hewani. Sio mbaya ukaburudika na mimi mwanzo mwenga mpela mpela napeperusha bendera Swahiba FM. Ciao.
Seduce me.
All right. Oh nigga nigga cut. Kata tu babu.
Sikate.
Bonyeza hapo hapo kwenye play.
Poa. Hapa hapo kwenye chekundu.
Hapo kwenye chekundu. Tena kuedit usijali.
Yeah, baby.
Fresh mzima. Mambo yako? Mambo ni vipi? Mimi niko fresh tu. Naitwa Mazoba. Ya, ulikuwa unanipigia simu niko katikati ya kipindi sasa nikashindwa kupokea simu. Unanipigia simu nilikuwa nipo katikati ya kipindi nikashindwa kupokea simu.
Tudu tumepata, tudu tumeseta, tudu tumepata hea, ahea, pata hea.
Yeah, maana nilikuwa nakupigia simu naambia ulikuwa sijui unamhudumia mgeni, sijui unahudumia wateja.
Kwenda naga mavumba na
Mm.
na majina mapya kila mmoja amenipa, wananiita kipipa.
Mm.
Oh, pasu
Okay.
moja amenipa.